Leo nataka kuongelea kuhusu swala la mahusiano. Unajua kuna watu wapo kwenye mahusiano muda mrefu wamezoeana, lakini bado wanakuwa wana ugumu kwenye kupata conversation ngumu. Yaani kuna mtu yupo na mpenzi wake lakini anashindwa kabisa kueleza kitu ambacho anaona hakipo sawa kwa mtu wake, kwa sababu anaogopa kwamba inaweza ikaleta arguments, atajisikia vibaya. Kwa hiyo kile kitu anabaki nacho tu ndani yake, ajui kwamba anavyobaki ndani yake kuna kitu kikubwa kinatengenezwa, afu kuna kitu kikubwa zaidi kitakuja kutokea ambacho kitaharibu kabisa mahusiano. Kwa hiyo kama unataka mahusiano yako yawe ya muda mrefu, usiogope kuongea vitu ambavyo unahisi unahitaji kuongea hata kama ni vigumu. Kuna muda mwingine wapenzi wetu tunataka wasikie vitu wanavyotaka kusikia, ila kuna vitu vingine ambavyo wanatakiwa kusikia hata kama hawataki kusikia. Tusiogope arguments. Arguments kwenye mahusiano ni kitu ambacho hakiepukiki kwa sababu thoughts zako na thoughts zake ni tofauti. Kuna vitu yeye amekuwa anaviamini na wewe umekuwa unaviamini. Kwa hiyo tufanye juu chini tuweze kuelewana, yani tuelewe kwenye mazungumzo yote, tujue dhumuni la yeye anaongea nini. Tujaribu kuwa kwenye upande wake, tuelewe na tujue kwake yeye hicho kitu anachokiongea ana dhumuni gani au kalifikiria kivipi. Na sisi pia kuna jinsi tunavyofikiria kwa namna yetu kwenye mada ambayo tunaizungumzia. Kwa hiyo tujaribu kutafuta isiwe mutual agreement, iwe agreement ambayo kila mtu anamwelezea mwenzake kitu gani anatakiwa kufanya au yeye kaelewa jambo hilo kwa kivipi na wewe umeelewa hivyo kivipi, tuweze kutafuta nani yupo sahihi na tuweze kukubaliana na hilo. Watu wengi wamekuwa hawataki kuwa sahihi. Kwa hiyo kitu hata kama unajua kinaweza kikasababisha conversation ngumu, naomba ukiongee, yaani kiongee. Kama mtu anakulia naye anakupenda atakizingatia, kama hakupendi ataondoka. Kwa hiyo ni bora ukiongee, ili kama anakupenda kweli atakizingatia na atakibadilisha. Kama hakupendi haustahili kuwa naye, she don't deserve you au oh, he don't deserve you. Kwa hiyo natakiwa tuwe wawazi kwenye mahusiano, tusiogope conversation ngumu. Conversation ngumu zipo kwa kujenga. Ukiona mtu umemwanzishia conversation ngumu akaondoka, it means I deserve kuwa hiyo sehemu au deserve kuwa upande wako. Hivyo hivyo kwenye familia, kwenye mahusiano ya kimapenzi, kwenye urafiki, hard conversation. Rafiki yako haendi vizuri, unamwambia, unajua kabisa hatopenda, lakini you have to tell him kwa sababu unajali, kwa sababu unajali mienendo yake, unataka abadilike. Kwa hiyo hard conversation jamani, maongezi magumu. Tusiruhusu maongezi yetu yawe marahisi tu kwa sababu ili ya mambo yaende, tuendelee kwenda. Jamani, mimi huyu mtu nampenda sana, nataka niwe naye kwenye long term relationship, siwezi kumwambia hichi kitu, nikimwambia kita explode tutaachana. Mwambie, kwa sababu kama unataka mahusiano ya muda mrefu, kumwambia ndio kitu ambacho kitafanya mapenzi yenu yadumu. Kama hayatodumu hapo, yatavunjika muda huo. Kama anastahili kuwa kwa muda mrefu, utamwambia na atakuelewa. Mtatafuta kitu gani ambacho mtakibalance kwa wote wawili, mkiafiki. Twende, dakika 3 zangu zote tatu zimeisha. Asante. Bad finishing.